Kwa fursa hii kuwashukuru kwa ratiba nzuri ambayo imetuleta kuja kukagua ujenzi wa tenki kubwa la maji katika eneo hili la Bangulo, tenki ambalo tumeambiwa ni tenki kubwa ambayo itakuwa na lita milioni 9. Lakini pia kwa uzoefu wangu wa unaibu waziri wa maji na ukuu wa mkoa wa Dar es Salaam, nipongeze jitihada hizi kwa sababu zinaenda kutatua kero ya maji kwa wananchi kwa awamu. Nilienda kufungua mradi wa maji huko Gongo la Mboto, kukaa na miradi miwili ambayo ilitakiwa kuendelezwa ikiwemo huu wa Bangulo na ile mingine ambayo itaenda kutokea Chanika, Msongola mpaka kufika katika wilaya ya Temeke. Nipongeze hasa mradi huu wa maji ambao unaenda kuchukua maji kutoka Ruvu Juu kuleta hapa. Chanzo cha maji ni cha uhakika, mradi ambao unagharimu zaidi ya shilingi bilioni 30, ambao ukikamilika unaenda kuwahudumia wananchi wapatao 450,000. Maeneo yote korofi ambayo yalikuwa hayana maji ikiwemo Kinyerezi tutapata maji kwa uhakika, tutaenda paka huko Kipunguni na maeneo mengine Mwanagati wataendelea kupata maji. Kwa hiyo shukrani hizo zote zimwendee mwenyekiti wetu wa chama na Rais wa Jamhuri ya Muungano Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya, na sisi viongozi wake, wasaidizi wake katika chama tunapita kuona baadhi ya shughuli za maendeleo, fedha nyingi zinakuja. Kwa hiyo niwapongeze DAWASA kwa kazi hiyo nzuri, mchape kazi na mradi huu ukamilike kweli mwezi wa 12 mwakani tuna jambo letu. Mwakani tunataka tutambe hapa, tuwaambie hiki ndio chama kinachoahidi na kutekeleza. Na hata tunapoenda kwenye serikali za mitaa tunatakiwa kuwaaminisha kwamba sisi mlitupa dhamana, tuna dhamana, tuna ilani, tumeahidi, tunatekeleza. Mtuamini tena, mtupe katika serikali za mitaa, na hatimaye huko mwakani tutakapoingia katika uchaguzi mkuu, kwa imani hii ambao watakuwa nayo wametupa, tunaamini tutashinda uchaguzi kwa kishindo. Kwa hiyo DAWASA, fanyeni kazi. Bwire umeletwa hapa, mimi nakufahamu nikiwa naibu waziri wa maji ulikuwa Tabora huko, umeletwa sasa mjini hapa. Kwa hiyo chapa kazi. Sio maji, maana waziri aliuliza maswali ya msingi sana. Maji Ruvu Juu yapo, yapo, yapo. Lita ngapi zinaingiza? Anaeleza. Haya, kwa hiyo yapo ya uhakika ndio. Twende kwenye tenki la chuo kikuu. Maji hapa yanaingia, hayaingii, hayaingii. Kwa nini wakati umeniambia maji kule yapo? Maana yake hata mtu unapowajibishwa hakuna tena huruma. Maana yake inaonekana ni uzembe wa kiufundi ya watu wa kutimiza majukumu yake. Kwa hiyo naomba sana, sisi tuna dhamana na wananchi. Jana nilisema hakuna namna CCM inaweza isihusishwe na matatizo ya wananchi, kwa sababu sisi ndio tulienda kunadi ilani tukapewa dhamana. Kwa hiyo mambo yatakayofanywa yawe mazuri, sifa kwa Chama cha Mapinduzi. Yakifanywa pia vibaya ni maneno kwa chama cha. Kwa hiyo nyie mliopewa dhamana hii, kwa maelezo yale rahisi rahisi ambayo waziri alikuwa anauliza, anaulizwa maswali magumu, anajibiwa maswali majibu rahisi, kwamba maji kule kwenye chanzo yapo. Haya, umenihakikishia tunakuja tenki la chuo kikuu hapa, maji yanaingia hayaingii? Hayaingii. Haya, wewe uliyekaa na karatasi kurekodi, unarekodi nini? Hey, yani twende tu kwa kweli, hakukuwa na namna. Ni sahihi kabisa alichofanya waziri. Kwa hiyo msituchonganishe na wananchi. Wametuamini, tunataka waendelee kutu. Fanyeni kazi kwa bidii, timizeni majukumu yenu. Mimi tumbua tumbua yake aliyoifanya hapa imetusaidia. Maana mtu maji hapa anakuambia baba, ulivyokuja tulikuwa tunakunywa maji ya chumvi, siku hiyo maji yanatoka. Kwa hiyo watu wanafanya makusudi au nini? Hongera sana Jumaa Aweso, waziri wa maji, kwa kazi nzuri anayoifanya.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.